Naam, uhali gani mtazamaji wa Electronics Repair Class TZ, karibu tena katika kipindi kingine. Leo tuko na kompyuta aina HP, model ya kisasa kabisa, new brand. Imekuja ikiwa ina changamoto ambayo inahitaji marekebisho, changamoto ya window. Sasa cha kwanza tunaweza tukastart kwanza, lazima unapopokea kazi yoyote ile uhakikishe kwanza una test kama maelezo uliopewa ni sahihi ili uweze kufanya kile kitu ambacho ni sawa. Na ukijaribu kuwasha unaweza kuona imeweza kuja na message fulani na imekata, then tusubiri kama itaendelea kustart. Hapa keyboard light, backlight keyboard zipo zinawaka. Yes, na inaonesha HP. Okay. Inasema protected by HP Sure Start. Na ime go off, then tusubiri. Yes, ina load window. Inaonekana kumbe shida sio nini, sio nyingine zaidi ya window kama mteja alivyohitaji. Amehitaji kubadilishiwa window aingie kwenye Windows 11 kutoka kwenye Windows 10. So tutafanya hivyo. Kwa kuwa tayari tunaona inaweza kustart mpaka hapa, basi hakuna haja ya kuendelea zaidi, tunaweza tukaimute, tukaizima kabisa. Yes. Na kitu kingine alichonieleza ili niweze kufahamu wakati nataka kuifanya hii kazi ni kwamba keyboard ni mbovu. Ndio maelezo aliweza kunipa kwamba keyboard yake ni mbovu, lakini tutajaribu kuitumia hivi hivi kwa sababu kuna baadhi ya buttons zinafanya kazi na zingine hazifanyi kazi. Sasa tutajaribu kutumia kwanza hivyo hivyo. Wapo kama inagoma zaidi, basi tutaonyeshana namna gani ambavyo unaweza kufanya ili kuweza kupiga window kwa keyboard mbovu. Haya, je, una boot vipi? Boot ya kompyuta aina HP zote, boot menu yake huwa ni F9, F9. Kwa hiyo F9 ndio unaibonyeza bonyeza wakati unaiwasha. Yes, unaweza kuona imeingia kwenye boot menu. Na sasa tunaweza tukachagua, tuna select ni UEFI. Button hii ya chini haifanyi kazi, hii button ya kushusha chini haifanyi kazi, tunatumia hii ya kupanda juu.